Principal kwa shule tangu hii maneno ianze hajawahi onekana shule.
Hata hatumjui.
Ndicho kilio cha wanafunzi wa chuo kikuu cha kitaifa cha Sang'alo wakililia haki yao kwa kuhangaishwa mara kwa mara na wamiliki wa nyumba za kukodi katika eneo hilo, na kusema kuwa wamiliki hao wana tabia potovu ya kupandisha kodi bila hata notisi, ambayo imeonekana kuwa mazoea yao, wanafunzi hawa wakionekana kukerwa mno na hatua ya wamiliki wa nyumba hizo.
No one was called for hiyo maneno ya rent hiking. No one was called by the landlords. No one among the students, no one was called kushughulikia hii maneno kupandisha rent. Hakuna aliyeitwa. We closed the school, the houses were 5,000, 4,000. Kurudi shuleni tunaambiwa 9,000, 10,000. Zingine wanalipa 15,000. Surely.
Principal wa shule hatusikii, rendi imepanda, tumeshindwa vile tunafanya. Tunaomba ma MCAs, ma MPs watusikie. President penye huko usikie vilio zetu.
Wanafunzi hao wamesema kuwa kutokana na gharama ya maisha kupanda, wamiliki wa nyumba hizo za kukodi wanatakiwa kusikia malilio ya wanafunzi hawa ili wapate suluhu ya kudumu kutokana na kupandishwa kwa kodi, jambo ambalo linazidi kuwaudhi pakubwa.
Tukipigania haki yetu wanatushika. Yeah. Tunaongea hivi saa hii, kiongozi wetu Vice President Honorable Simba Arati amekuwa arrested jana kwa sababu anapigania haki ya wanafunzi. Kama hawarudishi renti chini, wafunge shule, sisi turudi nyumbani, tuongoje wasukishe renti ndio turudi shule tusome. Tunaumia. Wazazi wanalia. Tutafanya jamani?
Yote tisa kumi ni kuwa wanafunzi hao wamemkashifu vikali mwalimu mkuu wa chuo hicho cha kiufundi cha Sang'alo, Rosbella Saumu, kwa kuzembea na kutosikia malilio yao kutokana na wamiliki wa nyumba hizo kupandisha kodi kila kukicha, jambo ambalo linazidi kuwatia tumbo joto.
Principal kwa shule tangu hii maneno ianze hajawahi onekana shule. Ni sisi comrades wenyewe tumesimama hapa tunaita, even no politician has come out tusaidia.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
No Arati, no Rani. No Simba, no Rani.